Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa wakumbwa na simanzi ni kufuatia vifo vya wafanyakazi wake 22 kwenye ajali ya ndege huko Ethiopia. Katibu Mkuu Antonio Guterres azungumza. Mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani wafungua pazia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na mashinani tunaangazia vanila, tunabisha hodi huko Pemba nchini Tanzania. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo Jumatatu ya Machi 11 mwaka 2019. Ungana nami basi katika habari zetu, na tunaanza na habari ya majonzi. Umoja wa Mataifa umeendelea kuomboleza vifo vya wafanyakazi wake 22 waliofariki dunia kwenye ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia iliyoanguka mapema jana dakika 6 tu baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole mjini Addis Ababa na kuua abiria wote. Patrick Newman na maelezo kamili.
Kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa na ofisi nyingine zote za umoja huo kote duniani, bendera zinapepea nusu mlingoti kuomboleza vifo vya wafanyakazi wa umoja huo. Majonzi ni dhahiri ambapo ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 63 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema.
As you walked into UnitedNations today, you saw our flags flying at half-mast.
Mlipokuwa mnaingia kwenye Umoja wa Mataifa hii leo, mmeona bendera zote zinapepea nusu mlingoti. Hii bila shaka ni siku ya majonzi kwa wengi duniani na hususan kwa Umoja wa Mataifa.
This is indeed a sad day for many around the world and for the UN in particular.
Katibu mkuu ametuma salamu za rambirambi kwa wafiwa huku akisema wanashirikiana na serikali kuhamasisha msaada na chochote kitakachohitajika na kwamba
Our colleagues were women and men, hailing from all corners of the globe and with a wide array of expertise.
Wafanyakazi wenzetu wanawake na wanaume kutoka kona mbalimbali duniani wakiwa na stadi mbalimbali, wote walikuwa na nia moja ya kuhudumia watu wote duniani na kufanya dunia pahala bora kwetu sote.
They all had one thing in common: a spirit to serve the people of the world and to make it a better place for us all.
Ni nia hiyo hiyo ambayo inatuleta kila siku kwenye Umoja wa Mataifa na imewaleta leo kwenye ukumbi huu leo.
It is the same spirit that calls us to the UN every day and that brings you to this General Assembly Hall today.
Tunapofungua mkutano huu muhimu, hebu tuenzi kumbukumbu za wafanyakazi wenzetu kwa kusongesha azma yao.
As we open this important gathering, let us honor the memories of our colleagues by keeping their spirit of service alive.
baada ya hotuba hiyo, wajumbe walisimama kwa dakika moja kukumbuka waliofariki dunia kwenye ajali hiyo. Huko Nairobi, Kenya nako wajumbe wa mkutano wa Baraza Kuu la Shirika la Mazingira la Umoja wa Mataifa walisimama kwa dakika moja, hali kadhalika huko Geneva, Uswisi na Nairobi, Kenya. Mashirika ambayo wafanyakazi hao wa UN wanatoka ni lile la mpango wa chakula WFP, ofisi ya haki za binadamu, shirika la kimataifa la mawasiliano ITU, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na lile la uhamiaji IOM, Benki Kuu ya Dunia, ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Somalia UNSOM na ofisi ya Umoja wa Mataifa mjini Nairobi UNON.
Usawa wa kijinsia bado ni changamoto kubwa duniani na ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba wanawake wanapata fursa na usawa unaostahili kwa vitendo, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wakati wa ufunguzi wa kikao cha 63 cha Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW kilichoanza leo hapa New York, Marekani. Flora Nducha na taarifa kamili.
Akihimiza umuhimu wa kuhakikisha mwanamke anapata usawa katika ngazi zote kwenye jamii, kuanzia utawala na hata kujikwamua kiuchumi, Katibu Mkuu Antonio Guterres amesema huu ni wakati wa mabadiliko na kubadili fikra za mwelekeo, kwani sio tu hali ya mwanamke bali hali ya uongozi wa mwanamke, na kuongeza kwamba mwanamke amekuwa akikandamizwa kwa muda mrefu kutokana na mfumo dume uliotawala, lakini hilo sasa halina nafasi.
Gender equality is fundamentally a question of power.
Usawa wa kijinsia kimsingi ni swala la madaraka.
For millennia, women have been systematically marginalized, ignored, and silenced in a male-dominated world with a male-dominated culture.
Kwa karne wanawake wamekuwa wakitengwa kwa makusudi, kupuuzwa na kunyamazishwa katika dunia ambayo inatawaliwa na wanaume na utamaduni wa mfumo dume.
Mkutano huu ambao umewaleta pamoja washiriki 9,000 kutoka wawakilishi wa nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa, mashirika ya Umoja wa Mataifa na yale ya kiraia, unajadili jinsi gani mwanamke ataweza kukombolewa katika suala zima la uongozi, lakini vilevile Kumpatia mwanamke uwezo wa kuongeza mchango wake katika jamii. Katika mkutano huu ujumbe wa Tanzania unaongozwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambapo mratibu wa ujumbe huo Profesa Linda Muhando amesema Tanzania itakuwa na matukio ya kando yakilenga maudhui makuu ya mkutano huo.
Tanzania itaonyesha ubunifu katika utoaji wa huduma za afya, hususan miundombinu katika huduma za afya na ujumla wake. Ushirikiano baina ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali haswa hapa haswa ndipo Tanzania itaonyesha ubunifu wake. Kwa mfano, Mkapa Foundation imekuwa mstari wa mbele katika hili na kutoa afya katika jumuiya mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo hiyo itakuwa tarehe 12.
Punde basi tunaelekea mashinani huko Pemba ambako tunakutana na mfanyabiashara anayehusika na masuala ya vanila na changamoto za bei. Baki nami.
Hakuna kama mwanamke.
Bila mwanamke hakuna jamii.
Mwanamke ni shupavu.
Mwanamke ni mchapakazi.
Mwanamke ni mleta maendeleo.
Mwanamke ni mlezi.
Mwanamke ni mlinzi wa amani.
Mwanamke ni mjasiri.
Mwanamke ni mtoa huduma katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi.
Mchango wa mwanamke ni muhimu katika maendeleo ya jamii.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN pamoja na televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi kukuletea habari hizi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na waweza pia kupata kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, harakati zinaendelea ili kutokomeza mlipuko wa Ebola unaoelezwa kuwa ni wa pili kwa ukubwa kuwahi kukumba taifa hilo la maziwa makuu. Benki ya Dunia inasaidia sambamba na manusura wa ugonjwa huo wako mstari wa mbele, kama anavyosimulia Grace Kaneiya.
Mimi nakuwa hapa kwa sababu ya magonjwa ya mtoto.
Sauti hiyo ya Masika Lubaho, mama wa watoto watano, akizungumza wakati akiingia kwenye kituo cha kutibu wagonjwa wa Ebola kilichoko mji wa Beni, jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC.
Mtoto aligonjwaka, inakuwa hii inakuwa juma ya tatu mtoto na anagonjwa. Niko naongea naye, niko naongea naye sasa mimi nafika kwenye
Katika kituo hiki kinachoendeshwa na shirika la kiraia la Alima, binti yake Masika amefungiwa katika chumba maalum. Wakizungumza kupitia turubai, Masika anasema,
saa yako ikifika na imefika tu, unalala mu Yesu. Tumaini yangu mie, mimi natumaini nilishafikisha mtoto kwenye waganga atapona. Basi kufatana na gisi nilimfikisha hapa mtoto, nilikuwa na nilisha sema ndamukosa. Mimi nilishakuwa na tumaini ke mtoto wangu atapona.
wagonjwa waliothibitishwa kuwa na Ebola wanawekwa kwenye chumba maalum kwa ajili ya matibabu, chumba ambacho ni rahisi kwa wahudumu wa afya kumwona mgonjwa au kuzungumza naye hata wakiwa nje. Ukata katika huduma za afya ulikuwa ni moja ya vikwazo vya kukabiliana na Ebola, lakini Benki ya Dunia imechangia zaidi ya asilimia 50 ya operesheni dhidi ya ugonjwa huo nchini DRC na kutoa fedha za ruzuku ili kuhakikisha huduma za afya dhidi ya Ebola ni bure. Hata hivyo, kwa wakazi wengine wa Beni kama Kasomo Kavira, simulizi ni chungu.
Nilikuwa nasijue. Nilikuwa nasijue kama napashwa kufile malali. Tukasema tuse tumlete hapa ku generale, kumuleta pale njo akakufia tu pale na tukunakata fishi akakufia pale, tukabeba maiti tukipeleka kunyumba, njo na mie nikaambukiziwa juu ya mtoto.
Hata hivyo, baada ya yeye kupona Ebola,
Sasa niliponaka njo na mie bakaniita baseme nilikuwa nakia shinda huku kuchunga watoto wenye mama bonabo anagonjwa. Watoto tunawanawishaka, tunawakulisha, tunawafuria, tunawabeba kumgongo, tunawapenda, tunawakamata sa vetu. Nasema tu merci, baendelee tu kututumia dawa. Jua kunge kwaka dawa hatungepona, tungekufa kabisa sie wote. Me merci kabisa, waendelee tu wasichoke kabisa.
mlipuko wa sasa wa Ebola huko DRC uliotangazwa Agosti mosi mwaka 2018 ni wa pili kwa ukubwa zaidi kwenye historia ya Ebola nchini humo, ambapo hadi sasa kati ya wagonjwa takriban 900 walioripotiwa, zaidi ya 560 wamefariki dunia.
Na sasa basi tunakutana na mtaalamu wa viungo au spices kutoka Pemba, Suleiman Hamad, ambaye katika mashinani leo anazungumzia changamoto ya bei ya zao la vanila kisiwani Zanzibar.
Vanila 950,000 kwa kilo, wengine wanauza mpaka milioni kwa kilo. Hii ni kutokana na kwamba uzalishaji unakuwa mdogo, ndio imekuza hiyo bei. Watu wananunua kutoka Tanzania, halafu wanapaki katika paketi vidogo vidogo, wanauzia watalii kwa pale Zanzibar na watu wengine wanaozijua, kwa sababu kuna spice hawanunui kila mtu mpaka aijue faida yake, lakini watalii wao wakija wananunua, hawana tatizo, hata ukawauzia moja shilingi 5,000 basi wananunua. Vanila mbegu zake zinapatikana, lakini kutokana na bei inayotajiwa ya kuuzwa ndio inayosababisha ikuze bei ya mbegu, na kutokana na upungufu, hakuna wazalishaji wengi kama miti mingine, ndio inazidisha bei ya, unaweza kufika mpaka 5,000 cutting moja, 3,000, yategemea mtu unavyomweza wewe mwenyewe. Na ninaposema cutting moja maana yake ni mbegu moja, na kupanda kwake mpaka kuvuna inachukua miaka 2.5, inategemea maeneo. Mimi najua kwamba kila mivanila 6 kwa mvuno wa mwanzo unapata kilo 1 kavu.
Sana Suleiman Hamad Suleiman kwa maoni hayo. Na kufikia hapo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali pamoja na video, na pia subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Mataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.